Asubuhi, salamu alaikum, Ramadan Karim. Naitwa Zarina Hassan, Mama T, famously known kama Mama T Tanzania. Nimepewa fasi tena ku sign contract, a new contract with Soft Care na Doe Care in brackets Kids Tanzania. Nimepewa another chance to sign because I represent the brand vizuri. Na kwanza kama mimi kama mzazi, I know exactly what it is kukuwa na mtoto bila diapers. Na ndio maana most of the time tumefanya a lot of charity work for kids, Doe Care na Soft Care, because mzazi ukiwa umezaa na una usaidizi wa diapers, it really becomes a big issue. So mimi kama mzazi nimefanya kazi yangu ku represent the brand, na ndio maana kids tena they taking it upon them to say we need to continue this partnership. Sina mengi la kusema kuliko to say we have a new product which is for newborn babies, watoto wadogo. Product zetu zilikuwa zinaanzia 5 kgs, the new products zinaanzia 4 kgs. Na hizo ndio products zenye hazipo kwenye market saa hii because ukiangalia diapers zenye ziko market zote zinaanzia kilo kubwa. Sasa kesho ndio tunatoka Muhimbili hospitali, we're doing charity work there, tunaenda kugawa hizo diapers, tunagawa hizo diapers kwa wazazi. It's just a partnership with the hospital to try and see how we empower the community of Tanzania. Nashukuru sana. I thank you so much, Victor, for this chance. Thank you for believing in me. Thank you for giving me this opportunity to continue the legacy with Soft Care, Doe Care, and our sanitary pads, which also we have done a lot of charity work. Tumegawa hizi soft care pads kwa wanafunzi because a lot of times our wasichana hawaji shule because they are in a position kusema niko kwa siku zangu, nitaendaje shule? Yani nikisimama kitu kimetokea, it doesn't look good. Ile self confidence inawatoka. So Soft Care Pads is really doing a good job to empower the girl child to stay in school by contributing a lot of soft care pads to these communities. At this moment, we are supplying soft care pads at 50 schools in Tanzania, and that is 47,000 students monthly. 47 ni ngapi kwanza in Swahili?
47.
Yeah, monthly wasichana wanapata zile pads, yani wasimiss siku moja hata kwenye shule. So that is what we're doing. Na hii kazi tumeanza since 2018, tumeenda sehemu nyingi, tunagawa hizi soft care pads just to empower the girl child. Not only in Tanzania, this is happening in Uganda. Nikiwa Uganda, we do the same things. My brand ambassador Kenya wanafanya the same things in all the other countries where we have our brand. Yani kumalizia kabisa, I just want to thank also the media. Saa zingine yani mnatokeaga na stories zenu, which is okay, but the other times nawashukuru, thank you so much for pushing my brand, the Soft Care brand, Doe Care brand. Nawashukuru sana and please keep doing the good work. Asante.
Kabla tujaendelea na ratiba, kuna mtu yote ana swali kwa Zari au kwa mkurugenzi wa Doe Care kutoka kwenye upande wa media?
Maswali jamani.
Kama kuna mtu yote ana swali, naomba msibaki na maswali jamani, leo tuko hapa kujibu maswali yenu.
Okay, kuna swali?
Swali lako ni kwa mkurugenzi au kwa Zari?
Kwa Zari.
Okay.
Naitwa Sarafina Jerry kutokea Rick Media. Zari, unawakilisha Soft Care na kama unavyosema ni bidhaa za wakubwa kwa watoto. Mi swali langu nitalielekeza kwa upande wa uzazi, kama unavyosema mmeleta hizo diapers mpya kwa ajili ya watoto wenye umri mdogo. Nikataka kufahamu since ndoa yako ni changa, mimi kwangu naiona bado ni changa, una mpango wowote wa kupata mtoto hivi karibuni na Shakil, pengine ukatumia bidhaa za Soft Care?
Mchanga ndio what?
Newborn.
Oh, new.
Mdogo.
Oh, sawa. Pole. Yeah, lazima. I mean, inshallah, we actually looking forward to having a kid, a child, inshallah, maybe two, but we're trying for one. So meaning the Soft Care legacy is going to continue diapers. I mean, yes, we are going to have a baby.
Okay.
Yeah.
Lakini pia kwa manager wa Soft Care, natamani kujua kwa nini wameamua kuendelea kufanya kazi na wewe.
Hawishi Tanzania, lakini unazungumziwa sana huku na bado wanaona una potential ya kuwa balozi kwao. So sijui nani kati yao atajibu.
Ukiangalia Soft Care brand, diapers, sanitary pads na product yetu ile ingine Clesoft, it's not only in Tanzania. Yani hizi products they are in about 15 countries. Na ukiangalia nani kabisa mwenye anaweza kucarry hii brand kabisa ni Zari. Ukienda Uganda Zari, kuja Tanzania ni Zari, ukienda Rwanda ni Zari, ukienda Kenya ni Zari, globally yani ukiangalia everywhere it's Zari. So I mean, nani kuliko Zari kuwa brand ambassador ya product? Yeah.
Last time ulisema wanakulipa zaidi ya milioni 200 kufanya kazi nao. Bado pesa ni ile ile au pesa imeongezeka zaidi? Lakini pia uliwashtua watu kusema milioni 200, wakataka kujua hizo figures zote zimekaa kwa upande gani.
Yaani zile tukifanyaga contract zile zinakuaga, kuna kuaga NDA, non disclosure agreement. Sasa sijui hizo hela zimetoka wapi, lakini na jina langu kabisa nataka niseme nalipwa tena vizuri. Yeah.
Asante. Naitwa Imelda Mtema, natokea Global TV. Zari, umekuwa ni ambassador kwa muda mrefu sana wa Soft Care, na nakumbuka labda wakati umemzaa Tiffah na kuendelea. Kwanza kabisa nataka kufahamu wao wote wametumia Soft Care na ndio maana mpaka leo bado una balozi wa kampuni hii.
Watoto wangu vile nilikuwa Tanzania walikuwa wanatumia definitely Soft Care, na Lucy kabisa anajua nikirudi, nikiwa narudi SD nilikuwa nachukua mzigo, yani a lot of them, because I want to use the product, yani sio kusema tu oh mimi ni baloza inaishia hapo. Watoto wangu wote walikuwa wanatumia, sio wale wakubwa au wadogo, Nila na Tiffah wametumia Soft Care because what better way kutumia brand if it's not me? Naanzaje kuambia mtu oh hizi ni nzuri na mimi mwenyewe sijawahi kuzitumia kuona zinafanya kazi gani? So yes, they did use the product. Yeah.
Napenda pia kufahamu kwa sababu kama umekuwa balozi kwa muda mrefu hivyo, ina maana Soft Care kuna sehemu imekutoa kwenda sehemu nyingine. Nataka kufahamu hilo.
Of course, I mean being a sio hata East African brand ambassador, ni global ambassador, because me, vile nimesema before, ukiangalia Zari niko sehemu zozote, I'm everywhere. So mimi naona they have actually taken my name far away. Hizi ziko in Ghana, yani ukiingia tu Ghana, the first thing you're going to see, oh, kuna picha za Zari. And that is for me is good, PR. Na nawashukuru sana, they've actually taken my name far.
Inawezekana kuna swali watu wanajiuliza sana. Tangu umeanza ubalozi ulikuwa na watoto wadogo Nillan pamoja na Tiffah, lakini kwenye mabango kuna watoto wengine. Hii ikoje wewe kufanya na Tiffah na Nillan? Niona kama ingeleta hamasa zaidi, au kuna tatizo kwa baba kuwaweka kwenye mabango watoto?
Kuwaweka kwenye advertisement?
Ndio.
Ah, amna, amna, yani amna kabisa. No, it's not true. Yeah.
Tumeona umekuja na Shakib kwenye hili dili lako.
Yeah.
Ungeweza kuja mwenyewe lakini umekuja na mumeo. Pengine unatengeneza nafasi ya yeye pia kupata ubalozi kwa huko nchini kwetu.
Anything is possible, lakini mimi ukiangalia vizuri sana natembea na mume wangu a lot of times, he's my friend, he's my partner, he's my best friend, ananisupport kwa career zangu. Sasa nikimwambia tu look, I'm coming from South Africa, naenda kwenye kazi, ananiambia basi mke wangu nakuja kukusupport. That is how much he's there for me the whole time. So I really appreciate him.
Yeye hana kazi za kufanya mpaka anakusupport.
Ana kazi zake, my man is a businessman. Mimi kwani sina kazi South Africa? Sina kazi.
I mean muda wote ratiba zake zinamruhusu kuja kwako.
Lazima tukitembea na mume wangu na mimi nina kazi zangu nimeziacha, kwani sina kazi?
Okay.
Nina kazi, yuna kazi. Mume wangu kwanza anauza gari. Kazi zake watu wengi hawajui anafanya kazi gani, anauza gari.
Oh, okay.
That is what he does.
Ni trainer pia ya?
Huh?
Ni trainer pia wa gym.
No, he doesn't train. Yeye mwenyewe ana train kama mtu for physical fitness yeye, lakini sio trainer, anauza gari na zile vitu ndio rahisi kabisa kusema naweza kumwachia mtu. Sasa hivi siko South Africa, leo ni Thursday, lakini ofisi zangu zote zinafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Zari, lakini pia kuhusiana na masuala ya ulezi na nini, soft care na nini, imenifanya nikumbuke swali moja kukuuliza.
Okay.
Sasa hivi unaonekana uko karibu na baba watoto wako, kwa maana ya mko sawa kabisa, na Zuchu ni mpenzi wa Diamond Platnumz, kwa maana ya yeye watoto wako wakija huku kwa baba yao, yeye ndo mlezi kwao. Na kuna drama ambazo zilikuwa zinaendelea. Nataka kujua unakuwa comfortable sana watoto wako wakiwa Tanzania Ukiwa unafahamu kwamba wako chini ya mikono ya Zuchu.
Kwanzia kabisa, I think watu wanachukuliaga eti mimi siongei na wanawake wa Diamond, naongea na Mama MJ, naongea na Zuchu, hata kama watoto wanakuja Tanzania, simtafuti hata Baba T kumwambia, "Ah jamani, what's happening, mko poa?" Nampigia Zuchu, namwambia, "Hey, za asubuhi, what's happening? Ah, tunaenda water park, tunafanya hivi, tunaenda swimming," because I don't see a problem. Kwanza she's a very nice girl.
Okay.
She is really a very nice girl. Na watoto wangu wakikua huku, they are very comfortable kuwa na yeye. Na a lot of times wanasemaga, "Mbona umefanya hivyo?" It's the right thing to do. It is kabisa the right thing to do. Yani nisipoongea na Zuchu kama yeye ndio na watoto wangu Tanzania. Does it make sense?
Okay.
Yeah.
Lakini pia wengine wanajiuliza umepatana na mama mtoto wa Diamond, Tanasha Donna, na ulisema kwamba unataka watoto wako wawe safe hands.
Yeah.
Ndio maana umefanya hivyo. Lakini kwa Hamisa Mobeto imekuwa tofauti, hatujakuona ukiwa na moments na Hamisa.
Yani hapo kabisa ndio sijui Diamond mwenyewe atajielezea kama ule mtoto ni wake kama sio ni wake. So for me, I don't know. I don't know.
Lakini wewe ukuona kuna umuhimu wa
I don't know, I don't know, I don't know.
Samahani, tuko nje ya muda kidogo, tunaomba maswali yawe mafupi.
Akiniambia huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu, nataka juane na hawa, nitamkaribisha. Lakini until then there is no formal communication, so I don't know about it.